The first time nafanya kazi unakuja unaongea, like the first time nimeshoot video umekuja, oh Vixen sijui anamkomwe, sijui Vixen amefanyaje. Okay, it's okay. Leo unakaa hapa mbele za waandishi wa habari eti oh Ibraah mziki wako unafanya wapi vizuri? Nyimbo gani ya Ibraah unaijua? Bro, sijakukosea chochote bro. Sijakukosea chochote. Live your life bro. You don't supposed to live like how you live. Usilipwe kuongelea watu vibaya. That's not fair bro. And juzi tu hapa nimetoka kumposti mkeo hapa, shemeji yangu Mama Ruby, asante sana shemeji. Unakuja hapa eti unaongea leo eti nyimbo za Ibraah zinafika hapa. Okay, it's okay. Hapo hapo nyumbani kwako zinapofika hapa natosha. Na kuhusu bosi wako nilikutana naye na bosi wako ameshuka anakimbia. Watu mbona yani ameshuka kwenye ngazi kama sijui yani sijui you know, mbona kina Juma Jux wale my brother tumekutana nao tumepeana nao hai. Bro, usipesti maugomvi bro, usipesti maugomvi. Bro, this is life bro. Live your life mapua. Nakuheshimu sana bro. Nakuheshimu sana bro.
Sikiliza interview ya Ibraah akasema anahisi Diamond anamchukia kwa kila ambacho anakifanya kwa uwezo wake.
Hivi Ibraah jamani, nani anaweza kumchukia? Unaweza kumchukia mtu ambaye unaona kabisa hana chochote anachokifanya. Wewe okay, wimbo wa Ibraah ni upi? Umeona mpaka uwaze sana. Sijui kama unanielewa. Ni mpaka ukae uwaze. Hebu niambie nyimbo mbili za Ibraah zilizotoa mwisho mwisho ni zipi? Wewe si mwandishi wa habari. Subiri. Nyimbo mbili.
Zipo.
Ah, umeona?
Zipo.
Ah, sasa ukimsema nyimbo mbili za Diamondplatnumz utaambiwa Komasava. Umeelewa vizuri? Ni ngoma ambazo zipo, zinajulikana. Kwa sasa mtu kama Ibraah sio kusema anaweza kuchukiwa na Diamond Platnumz. Diamond ana vitu vingi sana vya kufanya. Diamond sasa hivi anawachukia wale wanaichukia Tanzania. Sio kuchukia watu wa ndani kwa ndani. Ibraah ni bwana mdogo kabisa. Mimi namzidi Ibraah kimziki. Mimi namzidi Ibraah kimziki. Namzidi kimziki, kimafanikio, aje tupige naye battle, wimbo tu wimbo.
Anasema msanii yote ajichanganye.
Ibraah ashai kutoa wimbo wenye nguvu kama Amen. Baba yetu wa mbinguni, amen. Jina lako litukuzwe, amen. Ashai kutoa ngoma kali kama hii? Niambieni. Ashai kutoa na kuuliza. First time in America ashai kutoa ngoma kama hiyo? Mimi ndo naweza Ibraah aje hapa tupambane mimi na yeye. Atoe ngoma na mimi natoa ngoma, mimi na yeye. Bato, sio kwa Diamond Platnumz amchukia wa nini? Tuongeze maswali machache.
Okay. Hapo hapo.
Baba Levo, kuhusiana na mziki wa Rayvanny, alikuwa mdau wako sana mpaka sasa hivi tunahisi hilo, lakini sasa hivi kidogo tangu atoe kuna wimbo alitoa alimshirikisha msanii wa Nigeria, kidogo ukachelewa kupata viewers mpaka masaa 10 bado kama 49K hivi, kitu ambacho sio kawaida kwa music career ya Rayvanny na wasanii top A-list pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naomba.
Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Mungu ameweka kipaji kikubwa sana ndani yao. Kuna mahala anakosea, na mimi Rayvanny ni rafiki yangu sana. Rayvanny ndo alinipeleka kwa Diamond. Kwa nakaa naye namwambia akifanyia kazi yale nilomwambia. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Tanzania itajivunia zaidi ya hapa sasa hivi tunavyojivunia. Yapo, zipo sema anakosea Ray. Na Rayvanny tabu alionayo nyingine ni mbishi. Ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Sasa mpaka vimkanyage kanyage ndio naona jamani hichi mlichoniambia ni kweli. Lakini kwenye swala la kipaji alichonacho Rayvanny, sidhani kama kuna wasanii hata wawili ambao wanaweza kufikia talanta aliopekewa ndani yake Vanny Boy. Yaani anafunikwa na Diamond tu, au wengine wote Ray anawaburuza. Lakini ubishi alionao ndio unaosababisha haya yote. Na mimi nishamwambia Ray, nisikilize, sisi tunakupenda ndio tutakwambia ukweli. Nimeshamshauri, akifuata ushauri wangu Mungu atamsaidia. Akifuata vile ubishi wake ndio hivyo hivyo mtaendelea kuona mambo yakiwa yanamchachia. Yeah.
Sawa, shukrani sana Baba Levo.
Mimi nashukuru sana, endeleeni na naombeni mwende mkawaambie Watanzania TTCL inataka kuwaleta pamoja. TTCL imetengeneza mfumo ambao kila Mtanzania atapata nafuu. Atapata nafuu mara mbili ya kile ambacho unakipata. Kama kuna sehemu mnauziwa GB moja shilingi 3,000 sio elfu ngapi, njoo TTCL kwa hela hiyo hiyo unaweza ukajikuta umeokota GB mbili kwa shilingi 5,000, GB mbili point kitu. Na kumbuka sisi hatuna mambo ya kikomo. Tukikupa dakika 30 utaziongea, kama unataka kuziongea miezi minne utaziongea miezi minne mpaka ziishe. Hayo mambo ndio yalivyo duniani huko. Huku kwingine kupangiana maisha, makampuni mengine unatumia dakika mara dakika unajaribu kupiga na kwambia muda wako ushapita. Kwetu hakuna kikomo. Njooni TTCL, naombeni watu kila nyumba iwe na line ya TTCL.
Chance moja.
Yeah.
Moja. Baba Levo ni mdau wa michezo.
Yeah.
Ya, nataka nisikie take yako ni ipi.
Yeah.
Mwakinyo baada ya kushinda juzi alisema kwamba anaamini yeye ndio bondia pekee ambaye anaweza kuleta ubingwa wa dunia kwenye boxer.
Yeah. Yeah.
Boxing hapa Tanzania.
Yeah.
Unaichukuaje hii?
Kwa kweli mimi niseme wazi, mimi ndani ya ushabiki wa ngumi, mimi simpendi Mwakinyo. Simpendi Mwakinyo, lakini anatu prove wrong. Sasa inaonekana kama vile ni chuki, chuki nichukie roho yangu niachie sasa.
Chuki ya ovyo.
Sinaonekana kama tunamwekea chuki binafsi. Kwanzia sasa hivi mimi nampenda bana. Kwa sababu naona kama vile anawapiga watu. Sasa mtu unakaa unamchukia wa nini? Bwana Mwakinyo ndugu yangu nisamee sana. Nilikuwa na chuki binafsi ambazo kwa sasa hivi naona hazina maana yoyote. Wewe unaiwakilisha nchi, unawapiga watu kutoka mataifa mbalimbali. Tunakuchukia wa nini? Nisamee ndugu yangu. Kuanzia leo mimi ni shabiki yako na kukubali. Piga kazi baba. Wabonde. That enough. Anisamee ndugu yangu, au sio? Thank you very much. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kunisaidia kupata riziki. Makampuni makubwa kama TTCL ni makampuni ambayo maisha yetu yote yalikuwa ni ndoto. Tunawaza, tunaota siku moja tuje tufanye kazi na corporate company kama TTCL. Na kwa namna moja au nyingine, leo hii bahati imeniangukia mimi. Na siiti kama ni bahati tu peke yake, lakini mimi kwa upande wangu naona ni juhudi ambazo nimezifanya, Mwenyezi Mungu ameweka baraka juu yake. TTCL leo hii tunatangaza neno walete. Walete na tutawaleta kweli. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yako ndani ya TTCL, kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya TTCL ambavyo kwa namna moja au nyingine kuna watu walikuwa hawavijui, lakini sisi au mimi kama influencer, kama ambassador wa TTCL nitahakikisha vitu vyote vinawafikia Watanzania. Nimesafiri, nimeenda Marekani, nimekutana na vitu vingi sana nikiwa Marekani. Nimeona namna ambavyo watu wa Marekani wanavyoenjoy. Wanaenjoy kwa kuwa na internet kila mahala unapokwenda bila kukatakata, lakini kwa kuwa na mtandao ambao hauyumbi. Na ndo maana nilivyokuja TTCL nikaenda Kigoma, nimefanya research, nimeenda Kigoma, nimeenda Mbeya, nimeenda Bukoba, nimeenda Mwanza, nimeenda mpaka Mwanza huko Geita ndani ndani, na pia nimekutana na namna ambavyo quality ya mtandao wa TTCL iko juu. Kijana unaongea sana mdogo wangu, au ni mgeni kwenye interview? Eh? Yes. So quality iko juu na ndo maana nikasema niko tayari kuwa ambassador wa TTCL ili kuhakikisha tunawaleta Watanzania wote kwa pamoja ndani ya TTCL.
Baba Levo umekuwa ni na mfululizo wa kuaminiwa na makampuni makubwa sana. Nataka nipate siri ya kwako wewe tofauti na watu wengine ambao naweza kusema washindani, kwa sababu ni watu ambao mpo katika category moja katika mambo tofauti tofauti ya ubalozi na vitu vingine hizo.
Yeah.